Ubaya Ubwela ukiendelea kufanya kazi, sio ligi ya NBC huku, sio kimataifa.
Mimi kauli hiyo kwanza siitambui. Hiyo kauli ya ubaya ubwela mimi nishasemaga kuna interview zangu, ni maneno ya kidharamu, maneno ya kidharamu, kindengeleko, kinani, maneno ya kimakabila, vernacular language hizo. Si umeelewa?
Inaenda.
Hazina maana yoyote. Ukienda Kenya mtu haelewi maana ubaya ubwela, lakini ikisema touch, release and attack. Gusa, achia, twende kwao. Kila mtu anaelewa, dunia ya mpira inaelewa kwamba naongea nini. Sawa, naongea nini? Gusa, receive mali, achia, release. Sio umeelewa? Shambulia, attack. Hizo ni lugha za kimpira. Sasa unaona kabisa kwamba matumizi ya calculator kwa wasemaji wetu, sawa, yanaonesha ukubwa wao na hata IQ zao zilivyokuwa kubwa kwenye kubuni misemo ambayo inaenda na misemo ambayo ina maana na inatija katika soka letu la Afrika. Huwezi kuniambia ubaya ubwela. Hayo maneno ni ya kusemana watu wakiwa wanatunzana kwenye mwali huko, watu wanacheza mwali, ubaya ubwela, hayo ndo maneno ya kusema huko. Si umeelewa? Wazalamu huko, Andengeleko, lakini huwezi ukaleta kwenye mpira. Ndio maana unaona halina tija yoyote. Sasa hivi dunia nzima, Tanzania nzima, Afrika kwa ujumla ni touch, release and attack. Sijui umeelewa? Kauli imebamba, kauli inatembea na kauli inaenda na nini wanasema na viashiria vyake, kwa sababu unaona kabisa tangu tuanze kutouch, kurelease na kuattack tunapanda tu, mnara unapanda. Tulianza na moja na Ramovic hiyo, akaja na mbili, akaja na tatu, akaja na nne, akaja na tano, si unaelewa? Yani unaona kabisa kwamba kuna kitu gani, hii kauli imebeba kitu gani. Unanielewa? Kwa hiyo ndugu zetu bwana, poleni bwana, poleni sana. Huu msiba mzito. Kauli hii inaonekana kabisa imezimwa, imeshindwa nguvu na kauli kubwa na tata ya hapa Tanzania sasa hivi, touch, release and attack.
Nimesema ubaya ubwela nikimaanisha kwamba ubaya ubwela unaendelea kufanya kazi sio kimataifa, sio ligi kuu, sio ligi kuu NBC. Kwa maana kila sehemu wewe amekutangulia.
Sasa nikwambie kitu, ukisema kila sehemu ametangulia unakosea. Sijui umenielewa. Haiwezekani ukawa unaongoza primary afu mimi niko sekondari, sawa, unaniambia eti wewe unaniongoza mimi. Haiwezekani. Sijui umenielewa. Sisi huku ni wakubwa, wewe ongoza watoto wenzako, sawa? Yaani wakubwa, Champions League tupo huku. Sawa, hii ligi hatuwezi kuongozwa na CAF Confederation na nani hawa nao CAF Confederation Cup. Yeye anaongoza wale wenzake ambao mpaka leo hajulikani nani wa kwanza. Kwa sababu lile kundi kila mtu anapigana pigana tu. Yaani hivi ujue kama ile ligi yao ni ya kizembe. Yaani wanapigana pigana, kila mtu ana pointi 3, ana pointi 9, huyu 10, huyu sio ushindani, ushindani haupo hivyo wewe.
Shindano.
Angalia makundi yote, niambie makundi yote uliyoona kwenye CAF Champions League. Kuna watu wana pointi ya hivyo ya ajabu ajabu.
Hata sio shindano.
Huo sio ushindani.
Nini sasa?
Hiyo yani ushindani inabidi kila mtu anapambania kupata cha kwake. Kwa mwisho wa siku lazima kuwe na scarcity ya pointi. Sasa pointi zinatoka toka kirahisi rahisi, mtu anapigwa 3, huyu anapigwa 4, huyu anapigwa. Kuna ushindani gani rafiki yangu?
Ndio ya kimpira huo.
Hiyo sio hali ya kimpira. Mpira wowote. Hebu naomba nikuulize swali ndugu mwandishi.
Niulize.
Mechi inapigwa mechi hapa tunatoka 1-1. Inapigwa mechi mtu kafa goli 5. Sawa? Mechi gani ilikuwa na ushindani hapa? 1-1 manake mnavuna alama moja kila mtu. Sawa? Ukimpiga mtu goli 5 umechukua 3 na magoli 5. Sawa? Wapi kuna ushindani? Msikilize, msiwapake mafuta kwa ugongo wa chupa. Waambieni ukweli kwamba walipo wapo kwenye mahali pabaya. Sijui umeelewa. Wanatamani kweli huku. Sema wenyewe wameshukuru. Yaani katika kipindi ambacho Simba wameshukuru sana hawa mandunduka, ni kipindi hiki ambacho wanaona jamani, tungekuwa sisi kule CAF Champions League ingekuwaje? Si aibu ingetukuta. Yaani wanashukuru Mungu kweli kweli. Sio umeelewa? Lakini sisi wanaume tunaamini wazee wa comeback. Sio umeelewa? Yaani sisi tunatoka from nothing to something. Starting from the bottom till there, ambapo watu wanapategemea kwamba sisi hatutofika ila sisi tutafika, but we start from the bottom. Sijui umeelewa? Tunaenda kucheza na Mwarabu. Sawa? Na yule Al Hilal. Al Hilal amenifunga kama mechi mbili hivi. Sijui umeelewa? Like mechi ya kwanza ilikuwa ni ya kirafiki nadhani. Mechi ya pili ni hii ambayo ya klabu bingwa ambayo alipata matokeo hapa nyumbani, lakini kila mtu kama ni mtu wa mpira ulikuwa unaona kabisa kwa mwenendo wa Yanga kwa kipindi kile tulikuwa hatuna fomu nzuri. Sawa, kuanzia wachezaji, benchi letu la ufundi, na hata kulikuwa kidogo kuna mambo fulani ya sintofahamu, sio umeelewa, ambayo pengine mandunduka walipelekea hayo, lakini sisi hatutaki kujua, hatutaki kuyaongelea hayo. Hatutaki kujua, hatutaki kuongelea hayo, lakini sasa tunaamini tumerudi katika focus yetu, tumerudi kwenye fomu yetu. Sisi tunachokiamini ni kwamba sawa, Yanga hii ambayo Harmonize aliimbia utaifungaje, ikiwa stable, ikiwa imekaa katika misingi yake, kweli ule msemo unamaanisha hii Yanga utaifungaje? Mimi nakwambiaje?
Haijakaa.
Sasa hivi nimekaa kwenye mfumo wangu, nimeanza kurudi katika mfumo, nimeanza kurudi kwenye fomu yangu. We tegemea tu raha, tegemea tu watu kulia, tegemea upande wa pili kunungunika, kwa sababu huku hamna GSM. Maana kwenye ligi tukishinda wanasema GSM. Sasa huku hamna GSM huku. Sijui umeelewa? Huku muuni anapiga kwa uwezo wake. Sijui umeelewa? Hamna sijui cha refa, hakuna cha nini. Yaani huku mwanangu ukishinda umeshinda, ukipigwa umepigwa. Sijui umeelewa? Sasa tunakwenda. Sawa, naenda kuchukua pointi zangu kwa Al Hilal. Hilal hawezi kunipiga mara mbili brother. Hawezi. Yaani nakwambia Hilal hawezi kunipiga mara mbili. Nitampiga kwake tena kwa ushindi wa goli zaidi ya goli mbili. Yaani hiyo nakuahidi na kupromise kabisa, hapa Makumbusho njoo. Yaani mimi nisipomfunga Al Hilal zaidi ya goli mbili, we njoo hapa Makumbusho kila siku unayokuja hapa nakupa ketoni moja ya maji ya GSM.
Achia sasa hivi haiwezi kufungwa na timu yoyote.
Sisi hapa Young African. Yaani ukizungumzia Young African kwa sasa, anayekaa mbele lazima aseme. Yaani tupo katika tunataka cha kwetu. TRA inakusanya mapato. TRA wa mpira hapa Tanzania, touch, release and attack. Ni muda wetu wa kukusanya mapato. Ufunge duka, ufanye nini, sisi mapato tutakusanya. Si tumemwanzia jamaa yenu juzi huyu Mazembe. Tunaendelea kukusanya mapato yetu. Mapato sisi kwetu ni point.
Sibonda anasema
Mazembe kibonde. Sasa Mazembe kila siku akicheza na Yanga anakuwa kibonde, ila akicheza na wao anakuwa mzuri. Sasa wewe ujiulize, huoni kama ni lack of knowledge hiyo? Huoni kama ni wivu tu huo? Mazembe alivyokuwa anakuja hapa, wachambuzi wote Simba kule Mandunduka wakawa wanaongea kwamba bwana Yanga anaenda kufa goli nyingi, Yanga hawezi kumpiga Mazembe tena. Matokeo yake Mazembe kafa chuma ngapi? Chuma tatu. Na sio chuma tatu tu, mechi ambayo ilikuwa bora na mechi ambayo ilitoa magoli mazuri. Mimi nadhani katika goli la CAF Champions League ambalo litakuwa goli bora basi ni la Clement Mzize. Umeona?
Kwenye top 4 pale wameliweka bora.
Wameliweka kwenye tofauti. Sasa ndo nakwambia, yani ndo limeanza hivyo. Yani ile goli tutaenda nalo mpaka litakuwa goli bora la mashindano. Otherwise Stephane Aziz Ki au Pacome Zouzoua afanye balaa lake. Lakini kama itaendelea hivi, basi lile goli ndo litakuwa goli bora la mashindano. Mtu amepiga hapa na feri. Hapa na feri kule Magogoni, yani kutoka Makumbusho mpaka Magogoni.
Usho mpaka
Mpira umepigwa ule, watu wameenda kuokota huko Lubumbashi. Sio, unanielewa? Yule kipa mrefu, lakini ilifika muda akaona pale nikienda na kufa. Akatishia kama anataka kuruka vile. Karuka ruka, kumbe kiongongo alikuwa anajua kabisa anachana makwapa.
sio kizuri kile.
Kimo sio kizuri. Na yule ni mtoto mdogo, kijana mdogo. Kuna ndugu yangu amesema ni Lamine Yamal. Ni ukweli mtupu. Sio, umeelewa? Umri mdogo, akili kubwa, maamuzi makubwa, discipline kubwa, kwa lazima afanye vitu vikubwa. Sio, umeelewa? Ndio maana ameweza kuwa na uthubutu wa kufanya maamuzi katika mechi kama ile. Sio, umeelewa? Amepiga goli la maamuzi. Sio, sasa yale magoli kaeni kwa umakini, mtaendelea kuyaona. Nawaambiaje? Al Hilal ana magoli yangu kama yale mawili. Al Hilal ana kama yale mawili. Ehe, yani mawili magoli ya aina ile.
Faida.
Kuna mengine ya staili nyingine yatafungwa. Na maanisha yale magoli ya vile yale ya kupiga hapa na feli yapo mawili pale.
Rudisha nini yako na kuna faida pia.
Nakwambia narudisha nini yangu na bado naongeza, lazima niongeze. Sijui umeelewa? Lazima niongeze. Unajua Yanga siku zote ni mimi ninachoikubali timu yangu bwana. Sisi ni watu ambao haturidhikagi. Kila siku tunatamani kwenda mbali zaidi. Kila siku tunatamani kufika mbali zaidi. Sijui umeelewa? Yanga akikupiga goli moja, yani kama falsafa za kocha wetu. Akikupiga goli moja anataka la pili, akikupiga la pili anataka la tatu, akipiga la tatu anataka la nne, akipiga la nne anataka la tano. Sijui unanielewa? Kwa Yanga ya sasa hivi ni Yanga fulani ambayo ukija kucheza nayo inabidi ujipange. Usipoangalia hautorudi nyumbani kwako.
Nataka magoli mangapi? Maana mlishinda 5 dhidi ya nani vile yule?
Tulimpiga tano nani huyu?
Kwenye ligi yetu hii.
Huyu hivi ni Dodoma?
Nani huyu?
Ni Fountain Gate, yeah, tulimpiga goli tano.
Gate. Mpiga 5 lakini kocha bado akaendelea kutaka, anataka mengine.
Ngoja nikukumbushe. Barcelona anacheza na Bayern Munich. Kashapigwa chuma ya 6. Thomas Muller anachukua mpira anakimbiza kati. Hizo ndo falsafa za Wajerumani. Yaani hawaliziki, hawataki magoli machache, wanataka chuma nyingi. Yaani unampiga mtu mpaka kesho akikuona na kukimbia. Hana uwezo hata wa kubato na wewe, hata kuongea na wewe. Kama zile nilizompiga zile nikamwekea mabango mtani. Zile ndio dozi. Ukimpiga mtu dozi kama ile, anakuwa na adabu na heshima na wewe. Lakini ukimpiga moja mbili, anahisi kama vile Umemuotea otea, lakini ukimpiga nyingi. Sasa ndo Wajerumani falsafa zao. Ramovic anataka akandike mtu, yani anataka apige mpaka apige tena. Yani anataka, yani Ramovic ana mifumo kama ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Yani Ramovic ana mifumo kama ya mama vile. Yani mama alivyo, amepiga mitano anataka mitano tena. Sio, umeelewa? Na mifumo ilivyokaa sawa, anaipata mitano tena. Kwani tusimpe bwana? Tunampa mitano mingine. Ndio hiyo Ramovic bwana. Sio, umeelewa? Ramovic anatia, anatia, anatia tena. Sio, umeelewa? Yani unajua Yanga, Yanga bwana kuna raha. Yanga kuna watu sahihi. Mimi ninashukuru kwenye timu yangu Young Africans tumebarikiwa kupata viongozi sahihi, tukianzia kina Engineer Hersi, tukija mwekezaji wetu bwana GSM, ni mtu ambaye ameishika Yanga ikiwa haina sawa, anakwenda nayo mpaka tunajipata na tunaendelea kufanya vizuri. Mimi nasema kusema la ukweli, hata kwenye vitabu vya dini kumeandikwa aliye nacho aongezewe. Mwacheni GSM aongezewe. Tutakunywa maji yake mpaka tutakunywa tena. Kwa sababu gani? Alitushika tukiwa hatuna. Sawa? Sasa unaona uongozi ulivyokuwa thabiti, unakuja benchi la ufundi lilivyokuwa thabiti. Yaani Yanga hatutaki mazoea. Wewe ukihisi mkubwa kuliko timu tunakustimua. Hakuna mkubwa zaidi ya timu kwenye Yanga. Hiyo mambo haipo. Tulishafukuza timu nzima mwaka 92 huko. Tulifukuza timu nzima. Yanga sisi hatuna mambo ya kubeba beba watu. Tumetoa Feitoto, tumetoa sijui Mukoko, tumetoa kina nani ya yani Kibangala, tumetoa kina Juma Shabani. Yani sisi ukileta michezo tunatimua, tunaleta watu kwa sababu gani? Tunaamini mpira unahitaji uiheshimu timu, timu iwe kubwa kuliko mchezaji. Ndio tunachokifanya sisi Young Africans. Sijui umeelewa? Na hiko kinatusaidia. Kwa nini nasema kinatusaidia? Angalia pale Yanga wachezaji wanavyojitoa. Kila mtu anaamini mimi ni mdogo kwa timu. Kwa kila mtu anapambana. Anaona anajitoa to the fullest ili mradi afikie malengo ya timu. Sijui umeelewa? Lakini kuna timu wenzetu huko watu wamejibweteka, wanajua namba za kwao. Mtu anacheza msimu wa 13 anacheza kwenye timu moja, rafiki yangu. Sasa hiyo timu au kikundi cha wauni? Misimu ya 13 watu wanacheza kwenye timu moja. Niambie, kwenye dunia ya mpira wa leo kuna mambo kama hayo? Wewe uoni kama ni mambo ya Kizaramo, mambo ya Kiswahili Swahili hayo? Na ndio maana wanakuja misemo yao ya ajabu ajabu, sijui ubaya ubwela, sijui nini. Ni yote huo ni Uswahili.
Sasa tumalizie. Hebu sachia. Tuione ikiingia robo finali.
Yani swala la Yanga kuingia robo finali, brother, mimi nataka nikutoe hofu tu ndugu mwandishi, na niwatoe hofu waandishi wote, na pengine pia niwaambie nyinyi waandishi wengine ambao mna mashaka na mna doubt au wengine mna visirani na hii Yanga. Mimi nataka niwaambie Yanga itawa prove wrong na itaendelea kuwa prove wrong. Yanga robo finali ni lazima. Yanga robo fainali ni lazima. Mimi pointi 6 ni pointi ndogo sana kwangu. Sijui umeelewa. Ni fomu tu ya ile mechi mbili za mwanzo ilikuwa sina fomu nzuri. Lakini kama wenyewe mnashuhudia Yanga tungecheza mashindano haya kama tulivyoanza juzi, saizi tungekuwa na pointi 12 sisi. Sijui unanielewa. Kwa unaona kabisa kwamba ni pointi 6 kwa Yanga ni ndogo, ni chache sana. Hizo pointi naenda kuchukua kwa Hilali, anakuja Mwarabu nyumbani nachukua, alafu namuambia mtu, baba, umeona matumizi ya kalkuleta? Nitawauliza watu, mmeona matumizi ya kalkuleta? Sisi advance kule tulikuwa tunazitumia hizi kwa maana usipokuwa nayo hii kwenye chumba cha mtihani uingii. Maana yake nini? Ili ufanye vizuri lazima uwe na mahesabu. Mali bila daftari uisha bila nini? Bila habari. Sasa kwenye mpira madaftari hatuna, tunatumia nini? Vikokotozi. Si umeelewa baba? Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kitu kimoja bwana.